Mbele ya négociation yote, mbele ya dialogue, inabidi kwanza kumaliza mapréalable ya négociation. Ndio Corneille Nangaa amezungumza ku conférence ku interview yenye alifanya le 27, ambaye alikuwa anaweza kuexpliquer mwaka moja kitu gani ambaye wamefanya tokea wako Goma. Jambo jambo sana na wasalimu nyote mnaotufuata hapa ku Eke Swahili. Eke Swahili ni version Swahili ya Analysons Congo, mais ma information mingi ambayo tuko na traité hapa ziko traité fasi nyingine, nyuma tunasemaka mko natufuata hapa. Kama ndio mara ya kwanza yako natufuata hapa, ujiabonner, ulike s'il vous plaît. Ku YouTube tuko na lazima tueneze dika, tukingali chini sana. Ku TikTok napasha nako eneza dika hii semaine, il faut tueneze dika ngambo zote. Sasa wenjo tunakuchunga, fanya commentaire ya mzuri, like, partager, weka hii video ku favori, unaweza ikutana, unaweza kuwa nao lazima usipite bila kuacha like, kutia ile cœur ku TikTok, tia ma like za mingi ku TikTok, partage na ku YouTube kote. Alors mbele ya yote kuko liste moya enye niliona biko natembeza Bukavu. Ile liste ndaiposte ku Facebook ya Eke Swahili, nitakuomba uende kulo ifate liste ya batu benye, na nikiwaza kama AFC ya yua, sijue kama mnajua, lakini tunafuta bajulisha kuko batu benye biko na établir liste, ile liste ya kusema seme batekie patia batu kama mnatoka gisi biko nasema seme mtatoka, batapatia batu ya Kinshasa juu ya kuonesha batu yote babalozaka collaborer na mweye baweze kama kubaua kubafunga bafanye vile vile balikuwa nafanya Uvira. Kuko liste mais siuwe mwenye aliétablir, mais kuko liste moya yenye tuliona taiposte, ndio maana tumeelezea mko natufuata fasi yote ku TikTok, YouTube na Facebook. Ku Facebook ya Eke Swahili utaiona, andika tu anaandika Eke Swahili, andika Eke Swahili utaiona ku Facebook ile liste ndaiposte leo. Alors tulibelezea ile rumeur ya kusema kama batatu, kuko na video moya niliona video moya bana nasema sema oh, muone matroupes zinaanza rudia, sio vitu na vitu, ni video ya fake, ni intelligence artificielle, haiko video original. Donc bale batu benye biko na tembeza zile habari, il faudrait que peut-être AFC ituelezee kama kuko matroupes zabo zishaanza toka fasi fulani, atujue. Lawrence Kanyuka alisema habata toka. Sasa biko bile vitu vinaendelea na kuko mtu mwenye anajipitisha anafanya sasa soda, oh bandugu, sie hapa banatuelezea turudie, kisha tenda Runyonyi atuyeko tutaenda atuye nini na nini na nini, bongo ile yote. Mimi nawazia hivi vitu vyote munakumbuka kama il y a pas longtemps AFC ilituonesha kama kwa basoda bengine benye biko recruté, na inawezekana kama mi mawazo yangu kugisi niko na analyser peut-être hapa mu fin février juu banatoka kumaliza une année certainement siku siku batafanya parade peut-être hapa d'ici fin du mois prochain wala mu mars kuko tena lot fulani ya basoda babo batatoka mu formation. Ndio sababu biko na lazima kudécourager bale basoda, kucréer panique ndani ya population, kufanya sio vitu na vitu gani. Bo peke ndio mbele batoke Uvira balisomea barua. Ni kusema kana kuko batatoka batasoma barua. Corneille Nangaa natoka fanya interview, hakuna hata Facebook walio annoncer kama batatoka wala namna gani. Bon, bandugu bapenzi, bitu binatendekana binapitikanaka mu Kongo ya Republique ya Kinshasa inakuwa tu ya Republique ya Kinshasa. Mukibifata binakuwa tu vya kwetu na biko vya fasi ingine. Bana le coordonnateur wa AFC Corneille Nangaa anafanya interview, ndani ya interview yake iko na expliquer mwaka mzima enye banakuwa nayo tokea biko Goma. Ndani ya mazungumzo yake anasema kitu moya, aseme kama mbele ya kuanza, mbele ya kuingia mu dialogue il faut bamalize kwanza négociation, na mkule ku négociation il faut bamalize vitu yote ya msingi benye balikuwa nasikilizana benye abayamalizisha, ndio bataenda mu dialogue. Tofauti gani iko entre dialogue na négociation? Négociation ni kama batu bawili benye abapatane biko na pigana, njo banapenda babaikalishe fasi moya juu bapate jibu, kila mtu aseme mie tunakorogana na huyu juu ya huyu, mie tunakorogana na huyu juu ya huyu, baweze kuambatana. Tandis que dialogue Dialogue ni mazungumzo juu ya kukutanisha mawazo. Uko na wazo gani? Niko na wazo gani? Eh bwana, ile wazo yako haiko mzuri, tutie wazo hapa. Ili wazo yako haiko mzuri, tutie wazo yako. Sasa haiwezekane Corneille Nangaa aende aikale leo na Felix baanze kudialoguer, kutia mawazo fasi moya, na japo kwanza Felix alishaka qualifier, alishafungisha Nangaa, Nangaa iko condamné à mort. Sasa aye mtu mwaisha kufa atenda zungumza na mtu mwenye iko mzima, hamuoni kani vitu vya bisikilikani? Ndio maana banasema hatuwezi anza kusikilizana kukutanisha mawazo. Dialogue ni kusema wazo yako na wazo yangu, e bwana, tuongeze nchi hivi, tutembee hivi, na kwanza hatusikilizane, amwambatane. Ifo kwanza banenda banakutanana, banaambatana, ni kusema banasikilizana. Mais qu'est-ce qui fait que chaque fois bakikala habiko nasumulia, habiko naelewana? Kwa kusikiliza gisi coordonnateur wa AFC anasema négociation haikuanziaka Angola, gisi sisi tuliona Angola. Hapana, négociation ilianzia Kenya, Nairobi. Balitumaka délégation ya kwanza ya Kinshasa na AFC bakutane basumulie, bakakutana kusumulia, habakuwezaka kuelewana. Mwaile kutokuelewana, Felix akose maliza hapa, akaruka limoya akaenda Angola. Yepe kakabeba maneno Angola bila kuelezea rais wa Kenya Ruto, na ndio ye na Ruto kuanzia ile makati bakaanza kubululana. Ruto anasema huyu mtu haiko bien, kwa maana yake nilomba tusikilizanishe, nibakalishe na ndugu yao basumulie, kisha anatoka naruka anakimbia anaenda kule. Kufika tena kule Angola vile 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 alikuwa anakimbia huku kule nako banamufaire raisonner mzuri, anaruka tena pale anakurupuka puf, anaenda Doha. Na kule hakulagaka Santos, hakulagaka nani Lourenço, vile vile hakulagaka président wa Uhuru Kenyatta, njo vile vile anafanya na Angola. Kisha anaruka tena anakimbia, anaenda wapi? Anaenda Qatar. Lourenço alikuwa tunafuata kwa television anashituka pu, mtu anafika tena Qatar na hii problem na tunasumulia naye kule. Njo banabeba na Kagame banambeba kule. Kufika kule Lourenço kufika kule Qatar banasumulia abikamata, puf, anaruka nenda Washington. Yule tena anabeba watu waende Washington. Anakamata tena njia bo banaenda Washington. Alikuwa anaanza anafika Washington atapata bageti magique anafanya vipa. Kufika Washington vinashindikana tena, anarudia tena anarudia Angola. Kwa ule ule mwalikatalaka. President wa Angola anasema ni yeye. Yo president wa Angola anaita M23. Eh bwana mkuya hapa ndugu yenu anasema tuzumulie hivi na hivi na hivi. Njoo banauliza Angola. Sasa hivi tutakuwa zungumza na moye kule. Tulikuwaka Nairobi, bakatubeba kule. Akatutosha kule, akatubeba Doha. Kwenye tuko Doha tulishaanza, tunafika katikati anakata vitu anavileta kule. Mtuelezee. Mulishazika Doha, tuwe kama Doha inaisha inakufa. Njo twende tuanze ingia kule kubia mpya, mnatuelezea wala namna gani? Na kama mulishazika Doha, basi muandike barua ya kusema kuanzia leo Doha tulishasema uko maiti uko marehemu, ni kusema hata négocier tena na vitu ya Doha. Qatar ndio kasema hapana, tusicheze ile mchezo. Mimi naitika kuwafuata kule kwa mnaenda, tuikale sisi wote tusumulie. Mwenzetu anachanganyikiwa. Kisha inakuwa tena hapana, turudie tu Qatar. Oh, batoke Uvira turudie tu Qatar. Njo hivi tena biko narudia tena Qatar, batenda zungumza. Nilisikia kama balisha bakamata contact na gouvernement ya Congo na bakamata contact na ba AFC kusema batarudia tena Qatar baende basumulie. Njo maana Nangaa nasema kama Angola banatoka kusema sema batu ifo bakongomani yote baikale bazungumuze. Hatuwezi ikala tuzungumuze na hatuyaelewana kwa hivi vitu hatuyamaliza kunégocier. Juu ya nini tulikamata mabunduki na tulikamata mabunduki juu ya nini? Juu ya nini tulikamata mabunduki na nani tukusudia tukamate bunduki? Ile vitu inafaa vinasemewa. Unanifuata? Njo maana niko na baexpliquer kama habawezi kuenda kunégocier na habawezi kuenda kudialoguer na habamaliza négociation. Ni vitu mbili vyenye habikutane. Puisque na saba batenda kudialoguer, aba be banamaliza négociation batakia ingia mwale dialogue. Juu nabo ni bakongole. Mais juu ya nini Felix iko nakimbia huku? Juu alishasema sema mingi, Aisha kurupuka sana mkinywa, iko naogopa vitu vyenye iko nakatala bimkutane huko, sawa vile kuitika kuintégrer AFC, wala kama AFC ndio tasema FARDC ingie muye, wala vile d'après tout bale basoda banapasha ingiliana na ile njo iko na katala kwanza. Kitu ya kwanza hapa niko na katala, iko na iepuka juu hawezi tena iepuka. Kitu ya pili, bali mwelezea hatutaendelea tunasumulia kama ba prisonnier ba kingali mubatoshi, hapendi. Kitu ya tatu, bandugu yake balimwelezea, eh bwana, hivi mbona nasema tuache vitu ya Uvira hapa, tuache Uvira, itakuwa mzuri tufanye cessez-le-feu officiel. Ile cessez-le-feu officiel ni kusema nini? Tunasikilizana, moye mnabakia kule, sie tunabakia huku, tunatia bajeshi bamoya katikati. Kuanzia ile siku kusikue mwatakuwa na viole fasi mwa. Felix apendi ile, anasema hapana, ile haiko mzuri, itakuwa sasa tuko gabula mgini. Ndio maana sasa balitoka Muuvira, bawazalendo bakaingia mpaka hivi benzake bakiana mwelezea, bwana, turudilie ile njo formule ya mzuri, ndio vitu yote vitaendeka. Ni mwenzetu hapendi ile. Ndio maana mazungumuzo enye Corneille Nangaa, gisi Corneille Nangaa anaelewesha kama iko impossible baendelee na dialogue, bafanye dialogue kama habayamaliza négociation, na kama nachanga banaanza dialogue yabo, maana haitakuwa dialogue inclusif. Juu na mwele dialogue kwa watu wenye mpaka hivi habayajulikana kama bataingia ndani, batafanya dialogue, Kabila atakuwa wapi? Kabila akingali condamné. Balisema kama le 29 kama kutakuwa vitu gani? Leo tuko le 28. Tuchunge kesho le 29 kama cour itakusanyika juu ya procès ya Kabila. Na kama haitakusanyika, bali tuwinishia pase Kabila nakufa, Kabila nakufa. Banasema Kabila nakufa, bo peke njo banafanya ma accident kule. Banafanya accident. Mnifuate ile habari ya accident, kisi wanafanya accident kwao. Mitugari batu ba mpaka sai batu biko mu hospitali hatuyue ni bangapi. Sasa tunabelezea ba gérer mwingine mzuri habiko nasikia. Banafanya accident, banakosa ambulance ya kuja kubakamata. Basoda ndio wanawatia kumugongo. Mais njo ba kwanza babisuma kuiba franga busiku na mchana. Ukiona ile barabara yenye biko nasema balijenga, mie siwe kama watoto baliona ile barabara. Mungu we. E Bwana, kama ni barabara kweli ile balijenga, basi Yesu na mitume peke yake, mimi siwazie kama ni barabara ile kabisa. Bandugu bapenzi, mimi nabaelezea ile haiko barabara yenye mie niliona. Haiko Kabulimbo hata kidogo, haiko gisi banaitaka o macadam o nini, haiko, haiko. Haiko hata kitu. Mimi nawazia ni bwizi tu. Sio kama foto itaweza onekana kadogo. Uko naona? Uangalie couche ya bulongo na uangalie couche njo ile barabara ya Kananga se Kalamba Mbuji. Ona hiyo yote hii ni matope tu, bulongo yote. Ona ka goudron. Ona njo hii par kilomètre balilipia 5 millions de dollars. Ona couche ya bulongo na ona couche ya Kabulimbo. Njo hii, njo hii. Njo ile barabara ya Kalamba Mbuji. Sorry, sorry, kwa mtu alikuwa anatafuta kuniita kwa simu. Ona, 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 ona wewe peke. Angalia. Unaona? Ona, ona barabara ya Kalamba Mbuji. Yeah. Ona, asejo. RDC iko République dommageable du Congo. Ona, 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 ona bulongo. Ona bulongo hata peke. Angalia. Ona, ona ka goudron banakatia. Pardon, musicheke, iko matatizo. Botala goudron, botala goudron batie na nzela Kalamba Mbuji. Nde yango oyo. Botala goudron baninga, botala goudron. Nzambe. Tala mabele, tala couche ya mabele, tala couche ya mabele. Donc oyo nyonso basalaki batie mabele lokola bayokaki que président azoya, basali mbangu mbangu kona kosa leka. Nilibelezea si mie, nilibelezea aseme banenda inaugurer barabara, nikabelezea mie vitu ya UDPS bina vipingaka. Ni vitu vyenye mnapaswa fuatilia kujua gisi biko. Mais hamkuwa nasikia. Si munaona sasa? Munaona, est-ce que na mnaweza sema hii ni barabara? Unielezee bandugu, bandugu mapenzi. Haya, ya, ya, ya. Bila kuelezea Félix na watu yake wiko watu ya kwanza. Ona gisi banatufrapper tena, frappe Moya interdimensionnel. Muone balabala, muone balabala bayama inapenda hii kitu, muione bien kama njo balabala banasema ya Kalamba Mbuji yenye alienda inaugurer. Ona, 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 ona couche ya bulongo iko sa balifanya ni bumba hii ni kitu gani? Mpaka na goudron iko na vuya. Ona, haiko hata goudron, haiko hata sima, haiko hata Jesus of Nazareth. Father, what have we done? Munaona hivi tu hai. Bila jamaa sasa sitasema kitu. Na analyse yangu inaishia pale, sitaendelea. Mungu awabariki. Na wewe onesha hayo mtu mwingine, usibakiane hii habari wewe. Ndio goudron yenye president. Unaona juu ya bongo mpaka balienda fanya accident juu ya bongo, mtu gari napinduka juu balitafuta tudanganya, balitafuta tufrapper, Mungu anabakamata. Tunaona kama Mungu ni mwenye haki. Bwana, asante kututendea mema, zidi na tutendea mema, ututetee usiku kama vile mchana. Bisuma bamwizi bwizi yabo na kwa mudamu ona kwenda tufikisha watu. Objectif yetu tunapasha eneza plus de 20K hii semaine ku TikTok, 10K ku YouTube. Like, partager, acha commentaire yako. Bonjour, bonsoir.